To all the sellers wa TikTok. Nani amerealize video hazipati views? US wamenunua TikTok wakaharibu kila kitu. Na nataka niwaambie the reason unaona tukipewa guidelines ya kila kitu ni juu usiongee kizungu. Hawafai kusikia kenye unasema. Usijaribu kuongea kizungu hapo ati haijalishi unauza nini. Ongea Kiswahili. Ndio nimekuja kurealize video zenye naongea Kiswahili zinaenda na haziflagiwi, zenye naongea Kiingereza woi woi woi, zingine mpaka zinafutwa ati community guideline. Sasa kuna jamaa anataka aluminium profiles. Sasa ndio amekujia, itabidi tumuendee pale nje kwanza. Shit. Tutakuja kuendelea. Nataka kupack order ya Embu. Kwetu Embu. Natumia jamaa fulani hapo 3 pieces za 400 watt solar floodlight, lakini wacha tupiku huyu tukuje. Niko na order mingi leo, niko na order za over 260K. Huyu ni mwingine amekuja. Kuna mwingine naona kama anaweza lipa. So we do what we can do. Nilikuwa nataka kudispatch hii juu ni this only. Nitatoa piece moja, nibaki na tatu ni test ziende. Sasa wacha nichukue huyu aluminium profiles. Tujue ni aje. Hey guys, my friend. Sasa kuna mtu huyo customer ameenda huyo. Huyo customer unaona ametoka hivyo, amekuja kutoka online. Nilikuwa nimempea quotation ya aluminium profile, ni vile hiyo video imepotea. Sasa nikakumbuka nimeona akienda anataka aluminium profile za silver color, 60 pieces which is 10 10 times 60. Amelipa mzigo ya 60,600. Alafu nikamwandikia receipt, amesema juu amejua price ni wapi na nilimtumia picha, wacha aende nitatuma. Imagine your trust. Imagine that trust. Pia akasema atarudia mataa za solar. So tumeongeza order sasa. Si ya 262,000 anymore, ni ya over 300K. Hiyo mzigo yake ya 60K nishalipa kwa warehouse, mchina analeta. That's why nawaambia siwezi kuwa na kila kitu. So watu wenye mnakuja kwa store kunipea kiburi hatuwezi lipa kitu hujaona. Hiyo picha nimepost, nikikuletea kitu wrong niulize. Ukishafika kwa store uone yenyewe na deal na vitu za stima, upate na pack vitu kama hizi, alafu unataka kuniambia hiyo yako ndo nitaiba. Hizi ni mzigo za watu jamani, na pack. Just saying I can't keep everything here, hata space sina. Juu naishi kwa hii nyumba, table room ndo natumia. So mzigo I can only put limited items here zenye fast moving. Vitu mzito, yani I don't need to have everything, okay? Kama saa hii ukaona nimelipwa mzigo ya over 300K na vitu mingi, hata ni vitu chache nimetoa hapa juu nikiangalia ni mavitu mzito, either heavy, bulky or fragile, huwa siweki hapa. Kama saa hii mingi ni machandelier. Machandelier siwezi weka hapa juu. Huku nakaa nikichokora ni fragile. So hizo nachukuaga direct mkisha nilipa. Kitu nafanyanga ni kupost picha ya taa na video zake as the end uchague online. This is my shop. Hii ndio display yenye nawapostianga hapa. So sitaki kusikia mtu akisema kama huwezi lipa kitu hujaona, please usikuje kwangu. Na si ati ni rudeness. That's how I operate jamani. Uliza customer wangu wote walai. Ukikuja ni ukae hapa ulipe, ndo na mimi kama ni kitu sina nilipe warehouse iletwe, as long as nimekupea bei umependa. Sawa? Na nimekupea address umenipata kwa store. Please. Wale lakini nimekuja kunotice kitu. Wale watu husema hawawezi lipa kitu hawajaona ni watu wanataka vitu zikienda sana za 10K. Hakuna mtu anakulipa mzigo ya 100K usumbua mtu, anakulipaga na ananyamaza kama it didn't happen. Wacha mtu mwenye anataka taa kama hii moja, wanakujaga hapa na kiburi, inabidi tu nimewaambia waende juu tutadu. So guys, sina mood ya kurap leo. Nataka tupaki mzigo ikwende. Hii inaenda Embu. Unaona huyu amekuja akalipa 60,600 na akaenda. Mtu wa taa moja ama mbili. Woi, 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 woi.
Anatakaga ati condition yeye atalipa ukishatoa kitu anga sijui aione. Nayo mimi siwezi kubali. Juu sasa utaninunulisha vitu si fast moving alafu niachie hapa. Na wengi nilikuja ku notice. Hao watu wanasemanga hivyo wanakuwa wamekuja window shopping. Sasa wanajichochaga ndio mkosane. Ati ni wewe umekataa kumuonyesha kitu, ati that's why hajanunua. Lakini sasa ukimake blunder, usuccumb to that pressure, ununue katoni mzima juu ya pisi zake mbili, anakujaga anakwambia, "Oh, iko hivi, wacha nitakuongelesha." Sasa unashindwa, ushaninunulisha. Hata ili tukosane kama sijawekelea pesa yangu kwa products sihitaji. That's why it's online. Huwezi sema nimekuonyesha kitu online na hujaiona. What do you mean? Kwa video kama hivi nimekuonyesha hiyo taa, hujaiona? Eh? It turns out kumbe wengi hata hawakuwagi wakihitaji hizo vitu. Wanakuwaga wakifikiria ni retail shop yenye utaenda uangalie kila kitu alafu uende. So akikwambia si kitu sijaona, ni vile anatafuta njia za kutoroka. Hakuna mtu hii Nairobi ukuwa na kila kitu. Tuelewane hivi. Hakuna. Ni mahali kwingi sana unalipaka kitu na kuna tumano enda juu sasa hata nikakuwa sina na neighbor wangu ako nayo. Si mbona sijakupandishia bei? Mbona price ni ile ile, product ni ile ile. Do you care whether nimetoa hapa chini ya kitanda kwa msitu? Hata Jumia na Glovo mnawaambiaga watume mtalipa ikifika, ndio muone kwanza, mu decide. All I'm saying ni I'm telling you how I operate, ndio tusikosane, ama ndio pia uamue unakuja ama ukuji. Instead ya ukuje tukosane uende bila mzigo. Hata yeye ujue usikuje. Unanielewa? Hiyo ndio watu wanaitaka rudeness, kusema vile unafanyanga kazi ama mambo vile iko bila kusugarcoat. That's what now people call you are rude. No. Sasa ona hata napanga vitu vibaya. Napanga vitu vibaya jamani. Nafaa kuziweka wapi hizi sasa? Kama niziweke tu huko ndani hivi. Hii ni ya Embu. Embu Massive. We are coming. Na nime notice nimeweka vitu bila hizi nini? Bila brackets. Ala, haiwezi toshea hivyo. Najaribu kujifanya Mark Mende. Imagine nimerecord video ikapotea. Nimerecord video ya dakika 10 ikapotea. Ama ilikuwa ya dakika ngapi? TikTok siku hizi iko na ufala. TikTok siku hizi iko na ufala. Kama saa hiyo zote zenye nimelipwa leo za over 300K, only huyo mwenye unaona hapo wa 60,600 mwenye amejileta na amekuja akalipa, nikaandika risiti akaenda. Hao wengine wote sidhani tushawahi meet. Hao wengine wote ni watu hatujawahi meet, na kuna moja oda moja yenye ni ya around 206K, 207K, 208 hapo, ya mtu Chuka na simujui na ashalipa 208,000, imagine. Na huyo mtu that's why nakwambia ukikaa kwa biashara you have to look at the trends, eh. Lazima uangalie. This is a reality. Watu wote wenye mnauza mnajua vile nasema. Mtu mwenye amelipa mzigo ya 208K alilipa na akanyamaza, hajanisumbua hata hajaniuliza kama imeisha ama, because they understand ni mzigo mingi na wamezoea kununua mzigo kubwa, wanajua stress inakuaga, wanajua sometimes probably kuna kitu huna, na anajua akisha order leo hiyo mzigo atatumia kesho anyway, so hakusumbuagi. Labda jioni ikifika na hujamu update akuuliza ilitoka, Na hata ukamwambia hii kutoka juu ya product fulani imechelewa kufika warehouse ABCD juu ya inaitwa ni logistics, ataelewa, they understand. Unanielewa? Wacha sasa uuzie mtu pieces mbili. Ui, umwambie ati ngoja tulia, oda yako haitatoka leo. Ate? Eh? Ui. Utaitwa mwizi, uitwe, upigiwe simu 100, ukicheza mpaka waende police station, upigiwe na askari ameandikisha OB guy. Nakwambia huyu jamaa alilipa 28K asubuhi na hajaongea, si asubuhi sana, kitu saa 4, na akanyamaza, akaacha hiyo story, hata hajaniuliza tunaendelea, because they know, they understand. Unajuaga tu ukiona kaoda kidogo unajua oh, it's about to go down, especially kwa new customers first time. Lakini mkisha uzania first time inakuwaga easier.
Plus.
Ni mtu amenipigia simu hapo, alikuwa anataka bei ya cables, anasema aone hesabu yake kama atalipa. Let's wait. Maisha iendelee. Life goes on. Life goes on. Life goes on. Life goes on. And every day another baby is born. Hey. Na, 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 in a window. Sasa red pen tena sina. Si red pen, red mark pen ya kuandika fragile or whatever. Jamani. Acha nitoe ingine basi. Since ingine imemea miguu. Handle with care. Life goes on, and every day another baby. Oh. Mambo Embu, we are coming. Iko sawa. Iko sambamba. Vile nitafanya, what I will do, nitaitoa niiweke hapa nje juu kuna mzigo ingine hapa. Ndio nitoke, kuna kitu naona inaweza sahaulika ifungiwe mahali. Acha niiweke hapo nitoke nichukue kitu before. Niko na order kadhaa. Na kuna item nimeona tunaweza gongwa na masaa niikose juu ya time kufungwe. Nahitaji ni za HTG, lazima nikimbie kwa mchina nichukue mwenyewe. Juu hiyo masaa ni mbaya. Nimeona nikisiriki nitafikia order hiyo customer ikose kutoka juu ya distribution box zile empty. Unaona kuna mizigo za watu na bado hazijamaliza kukuja. Hizi ni za Chuka hizi. Chuka, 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 Chuka. Na bado hazijamaliza kukuja na niko na order. Lakini hizi bulbs ni Kakamega. Hizi bulbs ni za Kakamega. Nini ingine ilikuwa inahitajika kwa hizi bulbs? Pia some of the items zenye zinaenda Kakamega na hizi bulbs naenda kukuja nazo. Okay.
Alafu Kakamega niko na oda mbili. Ah, hii ni Eldoret, pole. Hii ni Eldoret. Eldoret ndio nimeenda kuchukulia consumer zile za chuma. Then ya Kakamega nichukulie hizo consumer. Ni consumer na bulbs hapa. Anyway, acha niachie huyu hii hapa. Atakuja achukue. Ndio nikimbie.